Wewe mi sipendi mtu anichanganye ubongo wewe. Mwanamke gani wewe?
Love pain, love pain, love pain, love pain, love pain, love pain.
Wifi,
Niambie wifi.
nimekuita hapa kukueleza matatizo yanayonikuta
Matatizo gani tena?
kuhusu kaka yako.
Kaka amefanyaje tena wifi?
Yaani kaka yako ananifanyia mambo machafu, magumu na mazito mpaka nimefikia hatua nimeshindwa kuyabeba. Hata sijui nianzie wapi. Kaka yako ikifika muda wa kula ananiambia maneno mazito mpaka nashindwa kula. Ikifika muda wa kulala ananiambia mara mashuka yananuka, mara mimi nanuka.
Yameanza lini hayo tena?
Ni muda wifi, sema tu navumilia.
Ngoja kaka akija, mi nitakaa chini nitaongea naye, nijue sababu ni ipi. Metulia.
Skora,
Abe.
mimi na wewe tumeishi miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 6.
Zaidi ya miaka 6. Mungu ametubariki watoto wangapi?
Mmoja
Yuko wapi?
poteza maisha.
Alifariki. Hivi unahisi mimi na wewe kila siku kulala kama mke na mme, alafu siku ya siku ndani ya hii nyumba sioni mtoto aina yoyote? Unahisi hicho kitendo mimi kinanifurahisha hata siku moja? Hakinifurahishi. Au unahisi mimi kutulia tu ukaniona yani kama vile ni takataka humu ndani, yani ni kama vile yani mimi nipo kwa ajili ya kuzurura tu, kuzurura tu kama wa... Sasa nisikilize Skola, maisha namna hii nimeyachoka.
Lakini tunaweza tukakaa mume wangu tukapanga tunaweza kupata.
Tena tena kuanzia leo neno mume wangu lishie hapa. Nimesema hilo neno mume wangu liishie hapa tulipokaa.
Basi Patriko mume wangu.
Nasema hivi, usinigeuze kwamba mimi ni mdoli. Nimesema neno mume wangu liishie hapa, kaniite Patriko.
Patriko.
Patriko. Na hilo Patriko uniite ukinyanyua mguu hapo ukiondoka. Mimi sasa hivi naenda kwenye game. Kama mnaandaa chakula cha jioni mnakula, andaeni mkale, mmalize, na ukimaliza kula wewe mwambie Pamela Akusaidie ubebe kila unachokiona kwamba kinakustahili humu ndani. Nyanyua miguu yako taratibu kwa raha mstarehe. Ondokeni, sitaki nikukute humu ndani. Naenda kwenye game, umenielewa? Sasa nije nikukute humu, hicho kichwa chako itakuwa ni halali yangu mimi.
Patriko, ngoma ikivuma sana mwisho inapasuka. Sasa na mimi umenichosha muda mrefu na nilikuwa nimesubiria siku kama hii ya leo. Kuanzia sasa na mimi sikuhitaji, sikutaki na sitaki uwe mume wangu na nisikuone tena mbele ya uso wa macho yangu. Kuanzia sasa mimi na wewe basi, na mimi naondoka. Sikupendi na sikutaki.
Lela lile lilo lele.
Kaka, mambo gani sasa haya?
Nini? Nimeshika kidogo.
Umeshika kidogo kwa nini? Ha?
Kwani mimi si ni kaka yako?
Umeanza utani wako wa zamani. Mi sipendi, unasikia? Sipendi unavyonifanyia. Wewe kubali kubali tu. Sitaki na nimechukia, sijajisikia vizuri ulivyonifanyia.
Sawa.
Usumbuke. Bwana mimi sijapenda ulivyonishika masikio. Kwa nini lakini?
Yaani sasa mimi kugusa tu kidogo kwenye masikio nalalamika tu.
Asa kwa nini unanigusa? Kwa nini unishike?
Sasa mimi si ni kaka yako jamani, utani.
Kwa hiyo kaka ndo anaruhusiwa kufanya chochote kwa mdogo wake, si ndio hivyo?
Tunatakiwa tuishi kama ndugu.
Tuishi kama ndugu.
Pamela.
Yaani wewe kila siku visa, kila siku visa, kila siku visa.
Ah, basi maisha. Basi maisha.
Mambo gani sasa haya?
Ah, basi.
Hatua uliofikia sio nzuri, mimi sipendi.
Sawa sawa, basi maisha.
Hebu nenda bwana, nipishe hapa mimi.
Sasa mpaka kuzungumza yote.
Nipishe bwana, nalibiana tu usiku. Mtu amelala vizuri afu unaanza kumsumbua sumbua.
Oya, yameisha, ujue mimi kaka yako.
Nenda. Kakaangu ndo unashika masikio.
Maumivu ya mapenzi yamefanya mina kuwa kichaa. Maumivu ya mapenzi oh, yameleta bara. Mala naiwaza familia yangu, huku namkumbuka sana mwanangu, Patriko nalia na moyo wangu.
Pamela, umeenjoy sana.
Unaona nimeenjoy hapo.
Sasa kitu gani ambacho wewe umeona ni cha ajabu? Vitu vya kawaida siku zote unanikimbia, unapiga makona, piga makona, piga makona, piga makona. Hatimaye shuti likapatia tu vizuri. Sasa nisikilize Pamela, kuanzia leo hii itakuwa ni dozi ya kila siku. Ole wako juu mwambie mtu yeyote, ndio utajua mimi ni kakaako sio kakaako.
Yaani kaka kabisa unalizika kufanya mapenzi na ndugu yako kabisa.
Eti kufanya mapenzi na ndugu yako. Tena ngoja kwanza nikao.
Nimekuwa kichaa, kichaa, kichaa wa mapenzi. Nimekuwa kichaa, kichaa, kichaa wa mapenzi. LovePain, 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 LovePain.
Unaziona hizi nguo? Hizi zilikuwa anazitumia wifi yako. Sawa? Na hizi kuna chafu na kuna ambazo zimesafishwa. Naomba ukazichukue kaanze kuvaa hizi nguo. Sihitaji kuziona tena kule chumbani kwangu, sawa? We. Kachukua hizo nguo nenda kavae.
Maumivu ya mapenzi yamefanya mina kuwa kichaa. Maumivu ya mapenzi oh, yameleta bara. Mala naiwaza familia yangu, huku namkumbuka sana mwanangu, Patiriko nalia na moyo wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, mbona kama najiona huku ninapoelekea ndoto zangu zinaenda kufifia. Sikutarajia kama kakaangu atanifanyia kitendo cha unyama kama hiki. Yaani kakaangu anadiriki kabisa kunibaka mimi mdogo wake wa damu. Kakaangu ananinyanyasa mimi. Ee Mwenyezi Mungu, sijui nifanye nini ili ndoto zangu ziweze kukamilika. Lakini hapa nilipofikia naona kama vile ndoto zangu zinaenda kuzimika. Maana mimi nilikuwa natarajia kakaangu ndo angeniendeleza. Mbona naona kama kakaangu anaenda kuharibu ndoto zangu. Badala yeye ndo angenishika mkono na kunisapoti kwa hili. Sasa naona yeye kabisa ananiharibia kabisa maisha. Yaani kaka anadiriki kabisa kunibaka mimi mdogo wake wa damu. Kumbe ndo maana alimfukuza wifi yangu. Kumbe ni kwa ajili ya haya. Mimi wifi yangu alikuwa ananiambia kila siku, kakako ananinyanyasa, ananitesa, nataka kuondoka, mimi namzuia. Kumbe laiti ningejua na mimi ningeondoka toka mapema. Kakangu ananinyanyasa.
Mpaka inafikia hatua ananipa nguo za ndani za wifi yangu mimi ndo nivae. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Mimi sijui nifanyeje, maana hata wazazi hatuna tena. Sina ndugu yeyote tofauti na kakaangu Patrick, lakini naona kama na yeye anayoyafanya sio kabisa. Sina msaada wowote kwa sasa. Msaada niliyokuwa nikiutegemea ni ule wa kutoka kwa kakaangu Patrick, lakini sasa kama na yeye anadiriki kunifanyia kitendo kama hiki, mi msaada nitaupata wapi?